Unaomba Mungu akupe nani? Ndio maana ukalaga vimbwa kila siku. Ulichita mbwa, alafu unaomba mtu akupe mume sahihi, atakuja dogi la kizungu.
For us dogs, and give you the right man and give you a dog.
Shout fire.
Sema moto.
Na nataka watu waelewe jinsi tunavyoharibu uzao.
I want people to understand the way you are ruining our sacrifice.
Uzao unaharibika hapa. Uzao tunaharibia hapa hapa. Hata sisi tumeharibikiwa kwa maneno. Mama alitutukana.
Even ourselves have been ruined by our parents.
Mama alikuwa ananipiga hadi ananing'ata yule mama. Msimuone vile. Amenizaa peke yangu hapa ananipiga mpaka ananing'ata. Sasa ungening'ata ungeniua sasa ningekuwa wapi? Ungekuja Dar es Salaam wewe mama. Alikuwa mkali kweli kweli. Sasa watu wanasema umemdekeza mama, sio ndio nataka nife. Alisema akachukua mche eti anipiga mche. Kisa nimeenda kusoma. Hataki nasome zile nani masomo ya usiku. Sema uzao wangu.
Say my offspring today is changed.
Leo nabadilika. Lazima utoe mwili wako nini? Toa mwili wako dhabihu. Aya, nyingine ya mwisho.
Another one, the last.
Tembea, tembea. Njoo blaza. Njoo mpiga solo. Papa solo kimbia basi. Umependeza.
Wasafi.
Uoe sasa hapa hapa. Pita. Sio blaza simama. Wewe pita pita tokea huko. Tokea huko. Sasa blaza, kazi yako ni moja. Mfukuzie huyo demu. Mfukuzie. Na wewe demu mkatae. Ila unakataa kitu kwa hekima. Yaani ile kichwa unatikisa kichwa. Yaani mimi niko busy. Yaani unaambia kwa hekima mimi na mtu. Yaani usimwambie ile mkatae ile hekima. Mpe mic. Unasema vipi? Yaani kama unataka sasa. Yaani kama boss unamsubiria yeye anaenda kazini, amendea hapo.
Yesu.
Mimi nimekaa hapa naangalia. Twende kazi. Pita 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 pita. Fanya ile kiufundi. Wewe pita kama unaenda kazini na hiyo wala nini.
Dorothy.
Maliza naye ni maliza. Aya, rudi kwangu. Rudi sasa. Huyu atakaporudi, si amepatikana roho ya aibu. Ona atakachoniambia. Cha kwanza, kanikubalia kanipa na namba. Pale amempa namba ya simu. Leo utasikia amenipa namba? Au utasikia si anajua anapokaa. Usikie James anakaa sehemu fulani. Na mimi ni kweli amemwelekeza. Kumbe ni mambo aliyojitungia. Umeharibu dhabihu yote. Usiongeze wala usipunguze.
Don't increase and don't decrease.
Mwambie mwenzako kanipiga chambavu kakataa.
And reject it.
Yakini mwambie kakataa, ndio kakake mwenyewe anamuweza.
Yes.
Atakusaidia utapata kwa njia rahisi.
Yes, sir.
Joy.
Wanaume punguzeni uongo.
Men decrease lying.
Kuna mtu mmoja alikuja kanisa langu, kumbe amempenda mke wangu.
They I love my wife.
Akajua mimi mchungaji, ni mchungaji, yule mke wangu ni dada yangu.
I know that I'm a pastor, but that's my wife
Yes.
Alafu yule mke wa Pastor P, Pastor Mbosi, mama, mama.
and my sister. The iron bucket.
Lilikuwa lina mwili. Nikanipiga jicho.
She was looking at me and I put like this.
Nikafanya nina ndoo kichwani nikafanya. Unasemaje?
What do you say?
Akasema mama ni wimbo kibao.
It was a song and slapped me.
Sasa nimepigwa.
I've been slapped.
Baba ni mbaya.
My father's bad.
Sikiliza.
Listen.
Baraka zangu ziko kwa baba.
My blessings is on my father.
Mama alikosea kuniletea msala wao mimi.
To bring me the misunderstanding.
Amina.
Ile ilikuwa nimalize mwenyewe.
How to finish it themselves.
Amina.
Atumie hekima.
To use wisdom.
Amina.
Sasa ugomvi wake akaniletea nani? Mimi.
But the father brought it to me as the cross.
Ile katika ulimwengu walionilaana. Usimchukie baba yako kwa yale anayoishi na mama yako.
Don't hate your father because something that none
Yale hayakuhusu.
Yes.
of
Kinachokuhusu ni kumsihi Mungu.
Yes. Yes, sir.
Jesus God.
Jesus. Yes.
I don't know if you understand.
Sijui unanielewa.
Yes, sir.
Usiingilie ugomvi wa baba na mama.
Interfere that misunderstanding of your father destroy everything.
Umeharibu kila kitu. Future zetu zimeharibika kwenye mchezo.
Because of this game.
Yes.
Tuketi wanaume.
That's it.
Shout fire.
Fire.
Soma tena.
Read again.
Amen. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Aha. Aha. Arudia tena.
Amen. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho.
Yes.
Nisikilize.
Listen to me.
Ukiwa kwenye dimension yote ile,
When in that kind of strong of your throat, and your child has mistaken you, don't give out the way.
mtoto wako akakukosea, usitoe neno. Lile likikutoka linakutia wewe unajisi, linamtia na mtoto unajisi.
That's what you give out can make you I can ruin your child.
Amina. Wanasema ametoa laana, haja laana aga mpati mtu pasipo sababu.
The curse may not get the person without a reason.
Ila unajisi unakuja muda wowote.
But the one you feel can come anytime.
Soma tena.
Read again.
Amen. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi.
Yaani neno lolote likiingia, ndio nasema makwazo hana budi.
And the word that inside you, you say that the also don't have way to avoid.
Kwa neno likija, acha lije. Acha ndio limepangwa. Kuna vitu vya mzee Simon, takataka tu wewe.
It is hard.
Wewe mzee Simon mtu mzima ovyo.
Your child rubbish.
Yes.
Lisikuumize. Ndio limeshaingia, ameshalisema.
It's not really pain you.
Yaani amio kula labda toka kitabu.
Let me this side.
Kuna wakati mtu anakusema pasipo sababu.
Yes. Sometimes a person talking to you without a reason.
Unasikia ni fulani kama taila.
Sometimes I get
Ukilitoa taila mwenyewe, umejitia nini?
when you give you ruin your child.
Kwenye daladala, uje kuona mtu anakukanyaga, anakuchafua, usitoe neno lolote.
In the public transport, and you say person touching you, don't give out any kind of way.
Ukilitoa, umeifuta siku yako.
When you give out, you do it your day.
Yesu alikufa siku hizi. Nisikilize, miaka yote mwanangu hujafanikiwa kwa sababu gani? Umekosa amani. Leo kufa, iombe amani ya Mungu. Omba amani ya Mungu. Iombe amani ya Mungu. Hiyo amani ya dunia hii hakupeleki sehemu. Kesho tu itakuangusha. Amua. Kufa. Kufa leo. Sema kuanzia leo sitaki amani ya dunia hii. Maana amani ya dunia inaipa kwenye vitu. Unajua kuona ukivaa nguo mpya hadi style zinakotokeaga. Hiyo unaona sawa tu, nguo mpya. Ukivaa nguo ya zamani utafanya hivi. Hiyo nijitui kama hapa pametoboka. Kama yani wa mama tupo. Wa mama tupo. Vipi ukashona sidiria kwa uzi? Yeye unakuwa kama umeiona ete. Hauna amani, si ndio? Vipi ukivaa sidiria za 100,000? Yaani sidiria umenunua 100,000. Unatamani uvue hata, si ndio? Ndio ilivyo amani ya dunia hii. Amani ya dunia hii inadoboleshaga. Unajiona uko perfect. Hapo unajiona huna shida yoyote. Mchungaji ndio ana shida. Jana huyo mwanangu mmoja sitomtaja jina. Nikasema pole na anapitia eti.